Ya.
Kwa nini?
Naimaanisha kwamba ni viburudisho vya michezo, watu wajue kwamba Yanga kuna watu, watu wajue kwamba Yanga ina viburudisho nje ya uwanja, watu wanataka viburudisho, sio mipira tu. Wana Yanga wanataka kufurahi. Mimi ndio naowafurahisha wana Yanga peke yake, nakuja na vimbweka. Hili mbona naliona kwenye ni paja la kuku, naimaanisha ndio kombe la koro ngaya hisani. Watu wanakula wananenepa, wanapikia supu, wanapikia wanaume zao. Mimi nimeliweka hapa ili watu wajue kwamba kuna watu. Mimi leo ni bondia, nimekuja kumpiga Azam KO. Na Azam leo lazima pigwe KO. Nasema
Ikitokea Azam akashinda leo akachukua ubingwa.
never tofautisha mtu mrefu na mfupi. Mrefu atakuwa mrefu, mfupi atakuwa mfupi.
Eh?
Yanga ni Scania. Yanga ni Scania. Yanga ni Scania. Yanga ni Scania.
Eh?
Yanga ni Scania. Alafu Azam ni Noah.
Eh.
Tofautisha Noah na Scania. Mimi ni gari kubwa. Ukiongelea Yanga unaongelea matimu makubwa duniani. Leo Azam anapigwa kombe la hisani na libeba. Hawezi kunifunga kamwe. Azam mbovu kwangu.
Tumewasikia lakini Simba wameungana naye.
No, hata waungane mara 300, waungane timu zote, Yanga ni kubwa. Ukimwongelea tu Aziz Ki mmoja sasa sana kikosi chote cha Koro.
Eh?
Bado hapa tujamwongelea Chama, mguu mmoja wa Chama sasa sana kikosi chote cha Koro. Tuna timu, tumesajili watu wa Yanga wana vibali vya Mungu. Hakuna timu ya kuifunga Yanga. Tuna viongozi wenye akili timamu. Tuna Alikamwe. Yaani unavyoongelea Yanga unaongelea kikosi kikubwa. Hakuna mtu akuja kumfunga Yanga kamwe. Yanga ina watu, kila kitu unachokijua Yanga inacho. Muhuri wa Mungu. Chochote unachokijua, vingine ambavyo sivitaji. Yanga inafurahisha watu.
Hamuogopi Feisal yupo?
Feitoto hawezi kudhubutu kunifunga.
Eh?
Feitoto hata nifunga kamwe, na nakuapia, na Feitoto akinifunga siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo Feitoto akinifunga ndio siku hiyo nikatwe mguu.
Eh. Eh. Eh?
Nikatwe mguu.
Feitoto?
Akinifunga wanikate mguu. Na serikali isiingilie hilo swala.
Feitoto?
Akinifunga wanikate mguu.
Kwa hiyo unawaambia mashabiki wa Azam FC kama Feitoto akiwafunga.
Sio Azam wakoro wanikate mguu.
Eh.
Mimi ni Yanga. Mimi ni Yanga.
Wakukate mguu.
Wanikate mguu.
Feitoto akiingia kambani.
Akinifunga, na narudia tena, ndugu mwandishi wa habari, najua wewe ni mtu mkubwa, media kubwa, wewe umebarikiwa na Mungu.
Mm. Mhm. Eh. Eh.
Narudia tena, hii hadi naomba sasa hivi itembee Tanzania.
Eh.
Naongea kama Baba Rabiat.
Eh.
Leo Yanga kikosi kilivyo kikubwa, mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto sana kikosi chote cha Simba.
Eh.
Azam akaingiza kikosi, akachukua ngao ya hisani.
Eh.
Ninaweka hadi.
Hadi gani?
Naweka hadi washabiki wa Simba wataponiona wachukue panga lile refu kama lile la Kichina, waende kwenye jiwe.
Eh. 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 Eh.
William Simba awepo, dada Selina Kilimani na Wavoda naye awepo.
Eh.
Hilo panga walinoe.
Eh.
Panga linolewe.
Eh.
Walisugue panga kwenye jiwe, upande wa kwanza wa pili. Alafu wakishamaliza kulisugua, wachukue mikono yangu miwili waweke kwenye mbao.
Eh. Eh.
Wanikate mikono yangu miwili. Mikono ndio nitatoa riziki. Mikono ndio nitaja kupapasa kwa mke wangu.
Eh.
Mikono ndio kila kitu kwa mwanadamu najua.
Eh.
Wanikate mikono yangu miwili na namwambia semaje?
Eh.
Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, yoyote atakayoshiriki kunikata mikono, naomba Mungu amsamehe dhambi zake zote, ampe maisha mazuri, yaani ampe maisha mazuri, aishi vizuri. Ila wasipofanya hivyo, Mungu awape baraka na waweke motoni. Ila washabiki wa Simba wakinikata mikono wakatimiza ahadi, naomba Mungu aweke peponi. Na nilikuwa nasemaje? Kwa namuomba kamanda wetu Jumanne Muliro anayetuletea amani Dar es Salaam, na mpaka leo Dar es Salaam ina amani. Vibaka, majambazi wote wanaogopa kuvamia Dar es Salaam, mabenki yote yana usalama kwa ajili ya kamanda Jumanne Muliro. Watu wa mikoani, kama huko hakuna amani, njooni huko Dar es Salaam kuna amani ya kutosha. Kamanda mmoja Jumanne Muliro sawa sana na kamanda 300 wa Kimarekani. Ila Jumanne Muliro na kuomba, ukisikiliza ukija ukasikia Baba Rabiat kakatwa mikono, kitendo cha kikatili. Sio kitendo cha kikatili. Washabiki wa Simba watakuwa wametimiza ahadi yao. Hilo swala Jumanne Muliro usiliingilie kabisa kabisa, acha kabisa, acha na kuomba, hiyo ni ahadi. Ila wakinikata mguu sijawekea ahadi hapo, uingilie.
Si umesema Feisal akifunga wakukate?
Naongelea kombe
Ah, Feisal si umesema lakini.
ala Feisal.